Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu ni oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala ali at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-kiram al-mujtahibin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tunakwenda kuwaelezea ufunuo, au nikisema ufunuo ambao labda ulishawahi kukujia wewe au utakujia wewe au ulishawahi kuota katika maisha yako, lakini pengine ufunuo huu ukujua ufunuo wa aina gani, na ufunuo huo au ndoto hiyo inaweza kukupa urahisi katika maisha yako ya kawaida, ukapata bishara zilizokuwa bora katika uhai wako. Nazungumzia kwamba ile ndoto ambayo umeiota, sababu ndoto ni ufunuo. Sasa ufunuo ule ukakujia, lakini asubuhi ikawa labda hujajua tafsiri yake ndoto ile, hujajua ufunuo ule una maana gani. Basi mimi ninakwambia kwa ufunuo huu ambao nitaueleza, ikiwa ulishawahi kuota au utaota, basi katika wepesi wa maisha yako katika dunia kuna vitu vingi vitakuwa ni vyepesi mno, vile vizito vitakuwa vidogo, lakini vyepesi vitakuwa ni vitu vikubwa kabisa. Na tunaelewa maana ya ndoto. Nikisema ndoto, innama yahtaju almubtada ila man yara man ya'lam ma yara fi lmanami ala qismain, muhtaji yoyote yule anayepata maono ndani ya usingizi ajue maono yale yamegawika maeneo mawili: qasmun min ashaitani, maono ya shetani, wa qasmun min Allahi taala, na kuna kasmu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe humletea binadamu. Sasa mimi nitaikamata hii ndoto ya maono ambayo Mwenyezi Mungu anakuletea wewe, hii ndoto ya maono ya shetani leo naiweka pembeni, nakuletea maono ambayo Mungu amekuletea ndani ya usingizi wako au ulishaletewa ndani ya usingizi wako yakakuletea kheri kabisa. Faqallahum bilbaqai au far'un, ufunuo huu ukakuletea furaha, ukahisi ulichokiota kina furaha kwako, na ikakutoa katika kilio ambacho ulichokuwa nacho katika maisha, ukaishi duniani katika kheri kabisa, ukaikumbuka ndoto yako, ukamtafuta mwalimu akaitafsiri ndoto ile, akakuletea ndoto yako, akakwambia kwa ufunuo huu basi wewe ni mmoja katika watu waliobarikiwa. Ina maana hii ni ndoto ya kubariki ambao utakuwa umebarikiwa. Ndoto ya aina gani? Al-awqati ilaiha fi haja, mara nyingi ndoto hii inakuja kwa wakati wa haja. Yani kwa mfano wewe una haja yako, kwa mfano labda una kitu chako, lakini kitu kile ikawa umekileta katika macho yako. Yani kwa mfano labda unataka gari au unataka nyumba au unataka mali au unataka kazi au unataka jambo lolote lile la kheri, aukati fil haja. Sasa likakujia katika maono, yani ukawa unalifikiria sana, au safarin fil barri wa amsali dhalika, au ukawa unatamani kusafiri, unatamani kwenda katika barri wal bahar, unataka kwenda Uingereza, unataka kwenda Katari, unataka kwenda Mwanza, unataka kwenda Somani, unataka kwenda Canada, unataka kwenda Dubai, yani fil barri wal bahar, ukawa una hamu katika maisha yako kwamba una ndoto ya ufunuo huu. Anasema mfasiri wa ndoto anasema ilaikum fil haja suudi iyahu kama yasdafa aljabal, basi hiyo ni suudi ambayo itakuja kama linavokaa jabali likakaa likatulia, basi na hiyo dhana yako au hiyo ndoto yako inaweza kutimia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au bardhathin tarqu amsali sahali, basi kuna usahali au kuna wepesi ambao unaweza kuupata katika jambo hilo ambalo unaloliwaza. Ina maana kama mtu usiku amewaza jambo kwa kipindi kirefu sana lakini halijatokea katika maisha, amewaza gari, amewaza nyumba, amewaza kuajiriwa, amewaza kuwa na maisha mazuri, lakini halijatokea, lakini akawa anaota kila siku lile jambo limemtokea kweli, basi asema sahalin Alayhi kulli ma amallahu wa hafdhatan alayhi ma haula lahu, ikiwa liko mbali, liko nyuma ya mgongo wake, litasogezwa kati katika maisha yake, na ikiwa liko mbali litavutwa. Wa intalathu fihi shiddatin au dha'fi ilayhi, lakini ajue atapata misukosuko kulifikia jambo lile. Huu ni ufunuo unaotoa, yani jambo lako unaloliota kila siku kama nzuri, basi utapata shida shida kulifikia jambo lile. Fala biradi wala salam, lakini ujue kwamba baadaye litasalimika, litakuwa ni jambo zuri kabisa. Wala sababa nala, na hakuna sababu jambo lile likaweza kuishia. Yani wewe unayeota jambo zuri ile ambalo umelitilia nia ya kwamba liwe, basi litakuwa haufan ma kana mraatin afiratin kulliha, hata ikiwa kaliota mwanamme au kaliota mwanamke. Fa in khalisu ila a'lahu najahu ba'da dhalika, basi yajue baada ya misukosuko, baada ya mitihani, lile jambo lake linaweza likawa kweli. Na hii imewatokea watu wengi sana ambao walikuwa wana ndoto kila siku. Unaweza kuwa ndoto wewe una ndoto ya kuwa mwanasheria, una ndoto ya kuwa labda ni mtu wa kiongozi mkubwa wa serikali, una ndoto ya kuwa labda mtu fulani bin fulani, lakini lile jambo likakukaa katika mwili wako, ikawa kila siku unaliota. Basi anasema liidabahu, lile jambo linaweza kuja katika maisha yake, lakini hapa litakujaje? Ina maana hapa lazima umtafute mfasiri wa ndoto ili mradi aweze kukutimizia kile ambacho unachokiota biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa in dhahabat fi naumihi, na ikiwa jambo lile analiota lakini haliwi, yani mtu anaota jambo lakini heri, lakini haliwi lile jambo. Kaota kapata mali haiwi, kaota kapata gari haiwi, kila siku yeye anaota lakini haliwi. Anasema dhahabat naumihi duna alwusulu au saqata fil manami halikun matlubi, akiona hivyo ajue kule kunyamaza kwake lile jambo kwamba haliwi. Sakata almatlubi, ina maana kuna mtu analishughulikia hilo jambo, ina maana hapo kuna uzito, ina maana hapo kuna jini au kuna nuksi au kuna mkosi katika mwili wake au kuna jambo ambalo lipo. Wahila bainahu wa baina muradi, ina maana muradi wa jambo hilo, au fasdu wa amalahu, kuna mtu anadhifasidi amali zake, ina maana kuna mtu analeta mwingiliano baina yake yeye na maisha yake, yani kuna mtu anamuingilia katika utafutaji wa maisha na mwingiliano wa maisha. Wa indama yandhilu bihi thalaf, lakini wakati mwingine linapochomoza lile jambo ambalo kaliona katika ufunuo wake katika jambo lake, waliswaba likamsibu kweli, minadhururi walmusibati walhadhni, ikiwa jambo lile limekuja labda la msiba au jambo la huzuni au jambo la kheri, basi maksrata bikin a'dhabahu wa amma suqut min fawq aljabal, basi ajue kwamba hapo lengo lake limetimia. Unajua kuna vitu mtu anaweza akaona mafunuo, akaona ufunuo wa msiba na kweli ikatokea msiba, akaona ufunuo wa huzuni kweli ikatokea huzuni, akaona ufunuo wa matatizo kweli matatizo yakatokea. Basi asema wasuquqi wa amali alkhaydali, basi ajue kwamba amali alkhaydali ni mwingiliano wa ile ndoto yake imekuwa imeingiliana ingiliana. Lakini huyu ni mtu bora kabisa ambaye tunasema kwamba huyu amepata ufunuo uliokuwa bora. Wa a'bali alkhaydhati wan-nakhli wash-shajar, mtu huyu anayetaka mambo mazuri basi huwa anaota sana mitende na miti. Yani wewe ukiona unaota mitende na miti, namzungumzia mitende inapatikana katika bara la Kiarabu na miti, wa shajarun yadullu ala mufadhaatin min yadullu dhalika shay'in, yani akiona mtu usiku mitende mitende mizuri na miti imetulia, alladhi saqata anhu fi ta'wili alayhi min as-sultan, basi ajue hii ta'wili yake ni ufalme. Ali sultani, huyu atapata pesa nyingi, atakuwa ni mfalme katika wafalme, atapata cheo kizuri ala sultani. Au alimun, au atakuwa ni mwalimu mzuri kabisa, ni mtu mwenye elimu. Au zawajin au zawjatin, au atakuwa mke au atakuwa mume mwenye kupata mke bora, mwenye kupata mume tajiri. Na nielewa vizuri, huu ni ufunuo unaotoa. Akiona mtu miti basi ajue mti wenyewe mtende. Akiona miti mizuri, miti imekaa mingi lakini imetulia, basi ajue huo ni ufalme, ni elimu kabisa, au zawaji au ndoa au zauji, au kuolewa au kuoa katika hali ya kawaida. Au abdun au malikun amalin hali min alahwali, au ni mja mwenye kumiliki mali zilizokuwa hazina mpaka, ataweza kupata mali. Wayasalu rai, na akaulizwa yule muulizaji wa lile swali, anamuuliza shehe, ana hamma ma huwa alayhi, hizi mali mimi nitazipata katika usingizi kweli na nimeota nitapata kweli mali? Anamuuliza Ibn Sirin, anauliza swali na huyu muulizaji anasema nitazipata, ma yaqatta ma yarju, kweli zitaweza kuja zikanirudia mimi, nimeota usiku mali, lakini je nitazipata? Wayukhafu, na mimi nina hofu nitapataje? Wayuqaddimu, na zimetangulia kwangu. Wayuakhara fi firashihi, na zimetapakaa katika kitanda changu.
Yani anamwambia nimeota mimi nimepata mali, dola zile, paundi, sawa, kwa dinari ya Kuwait, Tanzania shilingi, Uganda shilingi, Kenya shilingi, zimetakapakaa katika kitanda chake. Anasema ma yarju ilaihi, kweli nitazipata? Akamjibu vipi shekhe? Anamwambia min al-amal, hizo mali hakamun ila mufazaatin min suqutiha, zitakuja kweli katika maisha yako, fil manami ala qadar, huo usingizini unaletewa tu ni kama kudura, yani kama ni qadari ya Allah, lakini zitakuja kweli mali hizo. Wa daliluhu, na hiyo ni moja katika dalili yake. Kwa ina maana mtu huyu anaota sana mali, pesa, lakini ni moja katika dalili yake. Wa in amalahu fastamakkana min ash-shay'i, lakini zile mali ukizipata, fastamakkana lahu min ash-shay'i, toa katika eneo ambalo umepata ile mali, alafu wagaie maskini, wape watu ambao hawajiwezi, kwa sababu tayari Mungu amekuletea ufunuo, na ufunuo ule kweli umeupata katika uhai wako wa maisha. Alladhi kana alayhi wuqu'atin wa dha'fi, ulikuwa wewe ni dhaifu tena huna chochote, lakini kwa vile umepata ufunuo huu, basi huu ni ufunuo uliokuwa bora. Leo hamtanielewa watu ambao bado hamko makini, yani twende pamoja. Mtu aliyekuwa makini atanielewa vizuri zaidi, maana leo nazungumza kielimu zaidi. Wa idhrabahu, lakini mtu akiwa anaota ndoto hizi nzuri, lakini wa idhrabahu, kuna vipigo vinaingia. Kwa mfano, unaweza kuota usiku umelala ukaota labda upo katika pesa nyingi, labda upo katika nyumba nzuri, lakini wa idhrabahu, kuna mtu anakufukuza uondoke katika ile nyumba, au kuna ugomvi pale kwamba kwa nini umekuja hapa wewe, toka, hichi si chako wewe, hivi, yani anakukataza. Wa idhrabahu, yale ni vipigo. Fa imma afdha alayhi min as-suqutiga min jalab, basi wewe nyamaza tu katika ule usingizi wako, sababu hadhaban ala sahali au hajara. Jambo lolote ambalo lina vikwazo, basi vikwazo huondoka baada ya kupata sahal, baada ya kupata tunasema baada ya kupata tiba au baada ya kupata maono mengine. Sasa unapoota mtu, si kwamba kila unachokiota unaweza kukijua. Ina maana kuna maono mengine lazima umpate mtu mfasiri ambaye atakuwezesha kuweza kujua lile uliloliota. Lakini warubama dallat alayhi fi khamsatun, na mtu huyu mwenye maono mazuri ya maisha yake anakuwa na vitu vitano. Anakuwa na vitu vingapi? Vitano. Hebu angalia vitu vitano hivi, hujaviota we au huna? Ndoto za mafanikio kuna vitu vitano. Jambo la kwanza asema as-suquti min al-maasi wal fitna, yani kitu mtu ambaye anaota ndoto hizi nzuri nzuri anaonekana mkimya, kwa hiyo anatiwa katika fitna. Yani ukiota ndoto nzuri hizi mara nyingi sana kuna watu watakuwa wanakufanyia fitna, yani maneno maneno mabovu. Umekaa kazini unasikia maneno mabovu, umekaa kwenye ndoa maneno mabovu, umekwenda kwenye biashara maneno ya fitna, unazushiwa zushiwa. Kumbe kule kuzushiwa kwako ni moja katika ufunuo wa kheri ambao utakuja, na maana unazushiwa. Wal fitna warraddi, lakini vile vile kurudishiwa maneno, yani kuna mtu kafanya jambo lililokuwa sio wewe, lakini ukaambiwa wewe umelifanya, ukasingiziwa wewe. Asema unaweza kusingiziwa vitu vingi kabisa, sababu watu walishakuona kwamba wewe una maono mazuri na una nyota nzuri na una kheri ambayo inakuja baada ya kwa watakudhushia vitu mbalimbali. Wa in kana dhalika yaskutu min alwahsh, na wanaweza kukuletea kiza. Yani hawa, jambo la tatu watakuletea walwahsh, watakuletea kiza, yani hawataki ufanikiwe, na maana yale uliyoyaota. Ndio maana tunasema mtu anapoota maono mazuri, hebu usimwambie hata mtu wako wa karibu, hata mkeo, hebu wacha kumwambia, mtafute mwalimu ambaye anafasiri ndoto, mwambie kwa bwana, mimi nimeota kadhaa wa kadhaa kadhaa, kwa sababu unapomwambia mtu ndoto yako ikiwa nzuri, ujue anaweza kuleta wahsha, akaileta kiza, yani akaitia kiza, ukawa wewe kiza, kwamba kile ulichokiota cha kheri kimekuwa kiza, yale maono au ule ufunuo ulioota mzuri umekuwa kiza. Kwa hiyo walwahshu, utaletewa kiza katika maisha yako. Walurbani walhayatin wa ajnasi alfazi, katika maisha yako kuna zile ajnasi alfazi, zitakuja vile vikwazo, yani kuna vitu vitakuwa vinakwama kwama, lakini ukilala usingizini unaona vimefunguka. Ukilala usingizini unaona wewe uko katika raha, lakini asubuhi walfaazatin, unaona mitihani mikubwa sana. Ila almuqadarati, yale ni makadirio, usikate tamaa. Walmuqadarati, yale ni makadirio. Walhamaa, waqad yakuna dhalika tarqi dhunubi, yale ni mambo ambayo tu yanakuelekeza kwamba uzidishe kuacha madhambi, yani kama kuna dhambi unazifanya basi uache, ndio maana unaletewa zile fitna za aina mbalimbali. Wa iqlaba anil bad'i, Na ujiweke mbali na masala yale yaliyokuwa mabaya kabisa. Yani mtu ambaye ana ufunuo mzuri ajiweke katika mambo mazuri kabisa. Idha kana qaririn min misla dhalika au suquti wa masjidi au raibatan ila baini a'dhu madhafi. Wewe fanya ibada zako ikiwa msikitini, ikiwa nyumbani kwako, wewe usigombane na mtu kwa yale unayoyapata katika maisha yako. Wewe tulia, tulia, subiri neema ya Mwenyezi Mungu itakuja. Kama unafanya kazi, fanya kazi. Kama unakwenda ofisini, nenda ofisini. Kama unakwenda kanisani, nenda kanisani. Kama unakwenda msikitini, nenda msikitini. Inategemea na imani yako, kila mtu na imani yake, sawa eh? Mtu halazimishi kwamba lazima ufuate imani hii. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, waiteni watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri na hasana. Sio unamwambia mtu bwana, wewe isiposilimu nitakuua. Uislamu hauko hivyo. Kwa hiyo ina maana katika imani yako unafanya ibada. Waman najahu almaliki lianna bani israila rafa'a aljabali fawqihim, na anasema ufalme utaupata kwa sababu wale wa Israeli, hao wa Israeli unaowaona wewe, rafa'a aljabali fawqihim, walinyanyuliwa jabali katika shingo zao, katika kichwa chao, walipoambiwa pale khudhu ma atainakum min quwwatin wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, bani Israili walinyanyuliwa majabali yale wasagwe sagwe, sawa eh? Wasagwe sagwe bani Israil min nakhiyati almalik. Lakini angalia hawa bani Israil tahwinan min Allah amma wa ta'dihim ila al-usyani. Tuangalie wana wa Israeli walinyanyuliwa mpaka nini? Jabali ile wakataka kusagwa sagwa, lakini Allah katika kizazi kile kile cha Banu Israil alitoa wanachuoni, alitoa mitume, alitoa watu bora kabisa. Ina maana na wewe unaweza kupata mtihani kuliko hata wana Israeli. Walikaa jangwani karibu miaka 40, usemekana hawajui hata pakukaa hawana. Kwa hiyo ina maana kwamba ile ni mitihani ambayo wewe unaipata, lakini wa amma tasbihu wa au harbin tataharaka, unaweza ukafanywa vita vikakukatisha tamaa katika maisha, katika ndoto yako. Walmuluku ba'dhuha min ba'dhi ikhtilafiha, watu wakamiliki mali, wewe ukawa wa mwisho kumiliki mali, hata kula yako ikawa mtihani. Baina ulami al-ardhi, katika ardhi kwa ni mtihani wa fitnatin wa shidda, ukapata fitna na shida, yuliku fiha alama, vitu vyako vikaangamia. Lakini anasema mautin wa ta'atin alamati alqiyamiha, basi ujue kwamba ni alama ya kuinuka. Ina maana mtu kama huyu akipata madhila kama haya, ana alama ya kuinuka katika ndoto yake, anaweza kupata mali na fedha na akaleta kupata kheri katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnufaisha. Wanibati wa ma anfigi, jambo la kwanza anaweza kupata nibati, akapata mazao mazuri sana. Walhadraa, mazao yakanawili, yakawa hadraa, yakawa vizuri, majani yakanawili. Wa min khairi saqitun, akapata khairi nyingi. Yastahabba min arqi jabal wa sharab, akapata vinywaji, akapata nguo. Wal malabis wal qat'i wa malan biqadri sharab, akapata mali na akawa ni mtu wa kunywa tu, sizungumzii kunywa pombe, ma sharab, akapata vinywaji vilivyo bora, makusudia akawa na mali baadaye. Haya maono ukiyaona basi unaweza kuwa na mali baadaye. Wabitu minhu najau, na akafanikiwa katika maisha yake. Allati haula al-ashjari, kupitia ile miti aliyoiota, sawa na ule mtende aliyoota. Fanudhuru man far'u, ikamjia furaha kabisa. Wa kullu suudu dhalika ala wila fanadhala alayhi azwa, na kila vita ambavyo amepigwa vikawa vimesimama. Unajua kuna watu wakiota hizi ndoto nzuri wanapata misukosuko nini, lakini wakiamka asubuhi wanaona vita vinaendelea, wanajiuliza, mbona mimi naota vizuri lakini mbona asubuhi napata vita? Ndiyo, kwa sababu ile ndoto ya ufunuo, ndoto njema, inatakiwa isafishwe, inatakiwa ipitiliwe, inatakiwa ifanyiwe dua, unatakiwa uelekezwe maana yake ndoto ile, unatakiwa kama umeota mali mambo mazuri wekewe sawa. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuweza kujua yale ambayo ameyaota ndani ya usingizi wake, kama ni ya kheri au ya shari. Na kama ni ya kheri basi ndo kama haya anayoeleza yaweze kuwekwa sawa, kama ni ya shari ya kishetani basi vile vile yaweze kuelekewa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo inshallah ufunuo huu nimeutoa hapa, lakini ufunuo huu una mambo matatu, mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza hili anasema shekhe, anasema hili ni katika jambo la kwanza lazima aelewe at-tali'u al-adami takhsini ar-ru'ya, kule kuchomoza zile ndoto zako zinakuchomozaje. Unaweza kulala usiku saa 2 hafla tu ukajikuta tayari wewe ushaingia katika ndoto nzuri. Unaweza kulala usiku ikafika saa 6 ukaingia kwenye ndoto nzuri. Lakini atali'u, kule kuchomoza kwa zile ndoto zina muda wake. Baada ya Isha mpaka saa 8 mpaka saa 9 ndoto nzuri zinapatikana pale na ndoto njema. Lakini ukiswali tu Isha ukilala saa 3 saa 4 ikija atali'u pale ndoto nzuri, basi ina bishara, ina maono mazuri. Akasema yanalu musiban Au takhrira. Lakini ukilala ikiwa kuna mwingiliano wa ndoto, unaota ndoto nzuri, mara unaliona jini, asema hapa taharaka wal adami fahuwa alhawadi wa ahadu min laban, kwamba hapa kuna mwingiliano wa ndoto, kwa hiyo itakuwa sio ndoto nzuri, ina maana kuna mwingiliano, kuna mambo ya kijini jini hapa. Kwa hiyo lazima uangalie atarqu, uangalie uchomozaji wa ile ndoto. Lakini jambo la pili uangalie nini? Anasema jambo la pili uangalie alharbu tataharaka fima yataharaka, ile ndoto imekuletea tabu au haijakuletea tabu. Kuna ndoto ukiota hata kama nzuri, ukiamka unaumwa. Ni ndoto nzuri, umeota uko Maka, umeota una mali, ndoto nzuri, lakini ukiamka umechoka kabisa, mwili wote ufanyi kazi, basi hii inakuwa alharbu, ndoto ya vita. Hii tataharaka haiko katika ndoto ambayo ya ufunuo ambayo inaielezea. Lakini umelala usiku ukaota ndoto nzuri, lakini umeamka mzima, wala humwi na kichwa wala mgongo wala kichwa, unakwenda kazini, basi ujue hapa ni moja katika sharfan, ni ukubwa wa khairun na khairun wa munadhala, imeshuka kwako katika ndoto hiyo. Wa annahu mutaalliqu birajulin kadhalika, na ndoto hiyo ikiwa kaota mwanamume inakuwa ndo ina nguvu. Wa hammat aljabal yuliku rajulu miqadri nisai, na vile vile akiota mwanamke inakuwa ina kudra. Mwanamke akiota ndoto hii inakuwa ina kudra. Ndio tusema watu wengine wa mimi sioi mpaka nioe mwanamke ambaye nyota zetu tunafanana, au mwanamke mwenye mali, au mwanamke mwenye nini, kwa sababu kuna wanawake wana qadar. Kuna wanawake ambao ukiwaoa wana qadari, Mwenyezi Mungu amewakadiria kwa amali zao na kwa elimu zao, sio kwa kadari ya nyota ambayo wewe umeizungumzia. Ile ni kudra tu ambazo Mungu pengine mwanamke yule ana maono. Kuna wanawake wanakuwa na maono ambao Mungu amewapa, sio nyota, maono. Unakwenda kuoa mwanamke ana maono, mcha Mungu, ana kadari. Kwa hiyo na ndoto kama hii ukimpata mwanamke ambaye anaota ndoto kama hizi, basi huyu amepata kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi almutakhidha umchague, dalilu ala aqdi nikahi lilarabi, ni moja katika dalili ya ndoa yenu kwamba imebarikiwa. Kuna wanawake ambao katika ndoa wanabarikiwa au wanabariki, au mwanamme anakuoa anakuwa mbarikiwa, amebarikiwa. Na hasa mwanamme ambaye ameota ndoto hizi anakuwa amepata ufunuo huu, amekuwa mbarikiwa. Kwa hiyo wanaume ambao wanataka kubarikiwa, basi inshallah watafute watu ambao wabarikiwa. Tumkahul mar'ata bi arba, unamuoa mwanamke kwa mambo manne: bidiniha wa nasabiha wa jamaliha, kwa mali yake, kwa uzuri wake na kwa nasabu yake. Lakini fardhatu bidhati dini tarfaqi yadaka, angalia sana mwanamke mwenye dini. Na haya maono haya hayapatikani isipokuwa mtu mwenye dini. Yani mtu mwenye dini, umemjaa ile dini, imani, ndo anaota anapata ufunuo uliokuwa bora, ufunuo mzuri ambao unakuja katika uhai wake wa maisha. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah tabaraka taala, wewe ambaye katika maisha yako unaona mali wa rihi, unaona mali pesa wa tuli wa ru'yati lilmuharramat almasimi, unaota ndoto zilizokuwa zimefungamana katika mambo mazuri, waljalbi kalbakai, unaota ndoto ambazo za furaha hazina huzuni, walhamil, umekamata mavitu, walmuraqaba, umekamata, walbaraka, umepata baraka, wariziki na mali, waruba madakhala fi shay'in min arriyai, na zimeingia katika nyumba yako mali nyingi kabisa, basi ujue taqaddir wa qila aqla aljabaiha, kwamba hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria katika maisha yako. Kwa hiyo inshallah utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuzungumze, tujue tunakusaidiaje katika hili ili kutimiza malengo yako, malengo yako ambayo yasikatike kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa alfa darahim, na kuna maelfu ya madinari, mapesa, wa alfa danarihim wa alfa mi'atin ala qadari hali sahibu ru'ya. Allahu akbar. Na kuna mapesa mengi, maelfu madinari, mapesa. Wametumia dinari kwa sababu aliyetunga kitabu hichi ni watu wa zamani. Hichi ni kitabu cha Al-Ahlami wa Tafsirul Anami, tafsiri za ndoto cha Lilalamataini, maimamu wawili Ibn Sirin wa Nabulsi wameandika mambo haya. Wa alfa darahim, na maelfu ya madinari na mafedha, wa mi'at qadar hali sahibu ru'ya, yatampata mtu huyu ambaye tumemzungumza mwenye ufunuo bora. Waljabani ala dhillati almasakina, na hata ikiwa ana dhaifu atapata nyumba iliyokuwa nzuri. Wala maskanatin walyausi ma'a rizqi fi safar, atazipata riziki nyingi katika safari zake. Wal adaim ala qadri alhali walyaisa fi aturi rizqi min alhadri, na riziki yake itahudhuria pale pale, yani hapo ulipo wewe unauza duka na unaota mfumo huu, itakuja riziki hapo hapo, atakuja huyo atanunua, atakuja huyo atanunua, atakuja huyo atanunua. Kama wewe uko ofisini mnauza biashara zenu, atakuja huyo atanunua. Kama wewe uko ofisini labda mtu wa serikali, atakuja huyo atakuchagua, atakuja huyo atakuchagua, kwa sababu wewe una riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameikadiria. Inshallah tunaambia kwamba Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Dar es Salaam katika mji wowote, unatokea viunga vyote vya Dar es Salaam, panda gari mpaka Mbagala, halafu ukifika Mbagala chukua gari mpaka Vikindu Magogo Matatu, yani panda gari la Kisemvule. Ukifika Magogo Matatu ulizia wale wenye bodaboda waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba kituoni kwake. Utakuja hapa, tutazungumza, tutakusikiliza, kama kuna mambo tutakufanyia, kama kuna visomo, kama kuna jambo lako tutakuwekea sawa. Lakini wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu katika nchi mbalimbali katika dunia, uko Amerika, uko Qatar, uko Kenya, uko Dubai, uko Omani, uko Norway, uko Australia, uko katika nchi yote ile, basi inshallah kwa uwezo wa Allah utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp. Usinibipu, kuna watu wananibipu sana siku hizi. Usinibipu, nipigie moja kwa moja, nipigie kwa njia ya WhatsApp au tuma voice au tuma message. Wakati mwingine unaweza kupiga simu nikawa niko kwenye visomo, manake ninatoka visomo naenda maeneo mbalimbali, na wiki hii nimetembea maeneo mbalimbali, na maana wakati mwingine unanipigia simu, basi ukiona simu yangu inaita haipokei, basi tuma message au tuma voice, nitakusikia biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.